Thank you very much. Yeah, we continue our preparation because you know tomorrow is another game.
Yes.
Because it's the direct elimination. It's not like the three game we was playing. We will bring the best team tomorrow because now we start the competition start really tomorrow. For that, you see the last game, we bring a lot of under 20 to give him a lot of time. And many of the titulaires take rest for the last game, but tomorrow, inshallah, he will be ready to affront this team APR. We have the whole respect for this team from Rwanda because many times he's playing in African Cup. But for us, you know, we are younger, and tomorrow we are coming to win, inshallah. Of course, now Sema tell you, tomorrow is the direct elimination. If you win, you go direct to the semi-final. Now we are ready for tomorrow. The important things, the players are ready, and so we are ready to go in the end of the tournament, inshallah. Yeah, Okra, yes. Thank you. It's a good question. Coach Okra is better now because we bring him in the hospital for 2 days, but just for observation. But now he's okay. He's coming in the hotel. Now he's okay.
So the fans should expect him tomorrow in the tournament.
The important thing is the health for him. The fans, oh, we have many games. The fans will see him, inshallah. But the important things is the health for him. And Sam, I tell you, he was in the hospital 2 days. Now he's back in the hotel. And the important thing is coming with the team, and the fans will see him, inshallah. When we go in the semi-final or in the final, the fans will see him, inshallah. Yeah, of course, if it's better, but the important thing is the health for him. It's not playing. Playing is okay. We have many games in this year, but the important thing is he feel good.
Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kufikia siku kama ya leo. Kikubwa kwa niaba ya wachezaji wenzangu tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba mchezo wa kesho tunaenda kufanya vizuri ili kuhakikisha kwamba tunatimiza kile ambacho kimetuleta huku. Ugumu wa mchezo upo tangia tunapoanza mashindano, ukizingatia APR ni timu kubwa katika bara letu la Afrika, ina wachezaji ambao experience na wanajua umuhimu wa mchezo wa kesho. Kwa hiyo binafsi na kwa niaba ya timu, sisi kama wachezaji tunafahamu mechi ya kesho haitakuwa rahisi, ukizingatia hatua ambayo ilikuwepo ni ya watu ambao wametoka kufanya vizuri katika makundi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji kwa ujumla tunafahamu mchezo wa kesho ni mgumu na tuko tayari kuhakikisha kwamba tunaenda kupambania nembo yetu ya klabu ya Yanga. So muumini sana wa kuahidi, lakini tangia tumefika huku binafsi kwamba sikupata game time sana katika ligi. Kwa hiyo ni nafasi yangu kama mchezaji kuhakikisha kwamba naendelea kumshawishi mwalimu ili kuhakikisha kwamba nafanya vizuri katika kikosi chetu. Kwa hiyo binafsi nimejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba siku ya kesho pia naenda kufanya vizuri kuhakikisha kwamba kwanza naipambania klabu yangu kupata matokeo, lakini pili mimi kama mchezaji kuhakikisha kwamba nafanya vizuri kwenye mchezo huu.